Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Good morning. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye Morning Mwananchi. Karibu ni kufahamishe taarifa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za magazeti yetu, na ikupe urahisi wa kuendelea kufuatilia sehemu gani unaweza kujipatia nakala yako ili uweze kufahamu habari hizi kwa kina zaidi. Hata mtandaoni tupo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na niko na gazeti Mwananchi, habari kubwa ukurasa wa kwanza. Magufuli atoboa siri ya kura zake za ushindi, achukua fomu ya uteuzi wa urais, NEC akiahidi kampeni za kistaarabu. Dr. Bashiru amuelezea kuwa si king'ang'anizi wa uongozi. Habari kamili ukurasa wa 4 imeandikwa hivyo. Lakini jeshi la polisi kurekebisha kanuni zake za kudumu, ya habari unakutana nayo ukurasa wa 7. Lissu na wadhamini wake waitwa mahakamani, Chadema wajifungia. Habari ukurasa wa 2 unakutana nayo hii. Lakini za kimataifa, Lebanon yaipa kamati ya uchunguzi siku 4, habari ipo ukurasa wa 24. Kuelekea uchaguzi mkuu 2020, zile makala bado tuko nazo ukurasa wa 9. Nani ni nani uchaguzi wa rais Zanzibari? Acha kabisa. Lakini madhara ya kukosa uaminifu katika jamii pia leo tunayo kwenye mawaidha ya Ijumaa. Habari kamili ukurasa wa 7. Mkazi wa Dodoma alamba shilingi milioni 5 za tajirika na e-gazeti. Of course labda mchongo hujaufahamu, nitakufahamisha vizuri kabisa kuhusiana na e-gazeti. Acha tupite ukurasa wa mwisho. Habari za michezo na burudani, gazeti bado lile lile Mwananchi. Usajili ligi kuu kala moto, Arsenal yamaliza usajili na Willian, imeandikwa hivyo pia. Upande wa gazeti The Citizen, habari za Kiingereza kubwa ni hiyo hiyo. Magufuli pia akachukua fomu ya uteuzi wa urais NEC, lakini pia alichokiahidi ni kile kile, kampeni za kistaarabu. Lakini Bashiru pia akamzungumzia kwamba huyu sio king'ang'anizo uongozi, imeandikwa hivyo, pamoja na habari nyingine nyingi zaidi unakutana nazo upande wa gazeti The Citizen. Niko na gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza hapa, kimya kimya, Simba kungoa mashine Mazembe. Acha kabisa ndugu yangu, nyie subirini, kuna surprise kubwa Yanga. Faridi Shwaboi freshi, bosi anasema funga kazi inakuja. Habari kamili ukurasa wa pili. Lakini Azam yaanza kunoga bwana bwana. Washindi wa e-gazeti wavuna mkwanja mrefu. Habari kamili ukurasa wa 19. Master Arsenali wazushia mabosi zengwe, imeandikwa hivyo. Lakini ukurasa wa mwisho wa Mwanaspoti, mguu upande, Sanchez angoka Old Trafford, hakuna namna, imeandikwa hivyo. Lakini tetesi za mastaa majuu, Barcelona kuikazia Chelsea kwa Ter Stegen. Mimi nimekamilisha, lakini bado sijakamilisha kama nisipokufahamisha kuhusiana na e-gazeti na ule mchongo wa kutajirika na e-gazeti. Ni rahisi sana, watu wengi wanafanikisha, watu wengi wanashinda, na huu mchongo ni unapiga tu nyota 150 nyota 48 alama ya reli, halafu kuna maelekezo mengi ambayo utayafuata tu hapo, ambayo ni rahisi kabisa na yatakupeleka straight kwenye ushindi ama nafasi ya kushinda. Lakini pia unaweza ukapakua application ya e-gazeti kwenye simu yako, either ni Google Play Store au App Store, lakini pia kupitia website ya www.egazeti.co.tz. Basi hayo yote ama hatua hizo zote zinakupeleka kwenye ushindi na unajikuta na wewe ni mmoja kati ya washindi ama watu ambao wataingiza mpunga ama mkwanja, hasa kwa kipindi hiki ambacho bado tunapambana vizuri kabisa. Mimi naitwa Innocent Mashauri, hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.